ADHABU nyingi za kaburini minhu zinapatikana kwa sababu ya mtu kuto kujisafisha mikojo. Na kuna watu, hii ni mtihani, hata kama ni Waislamu wanasali lakini hawako makini katika hili. Mtu anakojoa, akishakojoa yani hajihakikishi vizuri kwamba kamaliza vizuri, anastanji haraka haraka, huyo anaondoka zake, akinyanyuka vitu vinafanyaje? Vinatoka. ADHABU nyingi za kaburini watu wanaadhibiwa kupitia tendo la watu kuto kujisafisha na mikojo. Tunakumbuka kuna kisa kimoja Mtume salama alipita kwenye makaburi ya Madina, akawaambia watu, jamani, haya makaburi mawili wenyewe waadhibiwa, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana kwamba labda ni shida kujikinga na mambo hayo. Ni mambo ambayo kujikinga nayo ni wepesi tu. Akasema moja ni huyu kwamba ambaye hajiepushi na mikojo, akishakojoa yani hayuko makini. Sasa hilo jambo si kwamba gumu kujikinga nalo. Na mwingine akasema huyu kazi yake ni namima, kutia fitina. Sasa kutia fitina, she kuacha kutia fitina kwani nzito hilo? Si jambo jepesi, lakini mtu ndio anakuwa na uradi wake hawezi acha. Kwa hiyo waadhibiwa kwa sababu hizo. Lakini hapa tunasoma mada yetu ni mtu kujiepusha na mikojo. Hiyo hadithi inatoa ushahidi kwamba lazima mtu ajiepushe na mikojo.